Keki. We Jackie keki keki. We Jackie keki keki. We Jackie keki keki. We Mashati Day. We Mashati Day. We Mashati Day. We Mashati Day.
Kigelegele wa Yanga kwanza
E bwana, mimi Kigelegele Yanga kwanza nina furaha sana kubwa sana, na nimekuwa ni kitu cha kipekee kutoka kwa dada Jackie Keki. Yeye kwa hiki ninachokifanya kwenye klabu yetu ya Young Africans, mimi aliniambia nitakuletea zawadi, sikujua. Mimi unajua birthday yangu ni tarehe 14 mwezi wa 3. Mimi sasa kinachonichanganya yaani najikutaga tu ile tarehe ishapita. Hivi nilizaliwa. Sasa tukaa kwenye safari ya kuelekea Tabora juzi, akaniambia hivi mimi ujue nilikuja kuona tu kwamba ulikuwa na birthday, nikamwambia hata sijasherekea. Bado nitakuletea zawadi, nikawa sijajua ataletea zawadi gani, hakuniambia. Kaniletea keki. Nasema asante, mimi namshukuru sana. Kilo safi, na leo ndio imekutana na Mashati Day.
Na Keki Day.
Sura zetu mmeziona jamani.
Nimeziona. Labda Kigelegele, unazungumzaje juu ya mchezo wenu unaofuata dhidi ya Azam?
Yote kwa yote mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa game ya leo. Kwanza kabla sijazungumzia Azam, mechi ilikuwa ni ngumu. Coastal Union walijipanga kwa ajili ya hata kama watafungwa basi wasifedheheshwe. Yaani kuna kufungwa afu kuna kufedheheshwa. Wao walikuja walidhamiria kwamba either watoe sare, ingawa walijua wanajua haiwezekani. Kwa hiyo ukiangalia Coast tumecheza naye mpaka sasa hivi kama mara tatu. Tumecheza naye mzunguko kwenye mechi ya ligi kuu mzunguko wa kwanza, tukacheza naye kwenye kombe la CRDB.
Ndio.
Yes, tukamfunga, na leo tena kwenye ligi kuu tena ikawa tunarudiana.
Oh, mama we, mama mashati mama, mama we mama, mashati day mama, shati day mama, shati day mama, twende mama, twende, twende shati day, shati day, twende shati day, shati day, twende shati day, shati day, shati, shati day, mishati, twende shati day, twende shati day, twende shati day, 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 shati day,
Wanafikiri ilikuwa ni rahisi sana kihivyo watu walivyokuwa wanafikiria kwamba itakuwa ni rahisi kuchukua pointi 3 dhidi ya Coast. Kwa hiyo wamepambana, lakini quality ya wachezaji imeokoa. Quality ya wachezaji imeongea. Tumepata pointi 3 muhimu, na hivi ndio tunaendelea kuambia wachezaji wetu. Wachezaji wetu kwa kipindi hiki ambacho tulicho nacho sasa hivi, kila mechi ni kama fainali. Tupambane tunapokuwa uwanjani, haijalishi unacheza na nani, ni kuhakikisha unachukua pointi 3. Pointi 3 za sasa hivi ni muhimu sana kuliko hata wale tunaocheza nao. Nikielekea mechi ya dhidi ya Mzizima Dabi. Yes, wale wanaonekanaga ni watu wanaotusumbua. Alafu pia ni miongoni mwa timu ambazo zimetufunga katika mzunguko wa kwanza. Coast nani? Azam kutokana na timu yake haeleweki, anajaa hajai, anakuja haji. Kwa hiyo yeye pale alipopata matokeo kwa mechi ya kwanza, nilikuwa na sababu ambazo zilimfanya yeye kuchukua pointi 3. Kwa hiyo nimesharekebisha na imani makosa yale au madhaifu yale kwa walimu wetu pamoja na wachezaji wetu wataenda kuyatumia kuyaziba ili kuweza kupata pointi 3 dhidi ya Azam. Mechi itakuwa kama kawaida, itakuwa tafu, lakini yote kwa yote, kwa jinsi tunavyohitaji kutetea ubingwa, watatusamehe.
mishati, shati day, mishati, mishati day, mishati, mishati day, mishati, mishati day, mishati, mishati day, mishati.
Mishati, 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 mishati. Wewe twende.
Eh bwana,
Bwana una vibe sana. Kwanza wanakuita nani?
bwana, kama hujanifahamisha atanifahamu Manara, bosi wako yeye atanifahamu vizuri.
Mtoto mdogo yake mioyo, mtoto yake mioyo, ile michezo anacheza kosi
Yake ile michezo ile michezo anayocheza Coastal Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na bwana.
hawezi kucheza na sisi yoyo.
Kwanza niseme mwandishi, umenikosea kwanza, umenikosea heshima kubwa sana, taasisi mzima.
Umemkosea sana yani. Kwa nini?
Sema umenikosea tena, umenikosea kweli.
Mlegea bado underground huyo.
Usinitaje kusema eti wewe unaitwa nani kama ni sasa kama ni underground.
Kwa faida ya mtu mwingine ambaye hakufahamu.
Hapana, muulize Manara TV atanifahamu mimi naitwa nani. Sikutaji jina langu. Ila kwa kweli umenikosea. Ila kikubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi mzuri. Vile sofa vile vile nimshukuru sana dada yetu Jackie Minkeki kwa kutuwezesha yeye kutuona keki zetu mzuri. Kikubwa kwamba tuzungumzie katika mchezo wa leo. Kikubwa mechi ilikuwa yenye tafu kubwa, sababu mechi ilikuwa ya ushindani, mechi ni kubwa kwa sababu hawa Coastal ni sio watu ambaye wa kawaida kwetu sisi. Tulicheza nao fainali ambao Federation kipindi kile miaka nyuma takribani mitatu, tukatoka nao suluhu 3-3, tukaja katika hatua ya kupiga penalti tuliwashinda katika hatua ile. Kwa hiyo tulicheza tena, tulicheza raundi nyingine, tukakutana hii mechi ya mwisho ya FA, Tukatoka nao 2-3. Kwa hiyo niseme kwamba Coastal ni timu ambayo kubwa. Leo tumecheza nao, umeona kabisa kwamba mechi ilikuwa ngumu na umeona kabisa takriban tulipaka mikoba yote wachezaji wote ambao tulikuwa kwenye walotoka kwenye maumivu na kila nini, na tumewapanga wachezaji wote, lakini mechi ikawa ngumu, tumeshinda goli 1-0. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwanza niwape pongezi sana Coast kwamba alikuja kwenye mwelekeo mzuri. Coast alikuja kutafuta mbinu, Coast alikuja kutafuta pointi tatu alipate upande wa wao, lakini kwamba Mungu alikuwa sio Asmani, sio upande wa wao, upande kwa kwetu sisi. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze sana Coast.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, jina langu naitwa Makianga. Kama hujanifahamu vizuri mwambie Manara TV, Maki ni nani? So far usiniulize tena.
Haya, Makianga, Makianga, shukrani.
Usiniulize tena.